Huku shule zikifunguliwa kwa awamu ya tatu, kumekuwa na kilio kutoka kwa baadhi ya wazazi kwamba makali ya korona yaliathiri pakubwa uchumi na ni wakati ushirika kati ya washikadau wa elimu ukumbatiwe. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za upili nchini Kai Indimuli, wanafunzi wanaosomea shule za bweni wameathirika pakubwa. Kuhusiana na swala ya mikasa ya moto kuripotiwa katika baadhi ya shule, Indimuli anasema kalenda ya masomo haifai kuwa chanzo cha wanafunzi kuteketeza mabweni ya shule, na kama wajihisi kuwa shuleni basi wazazi wanafaa kuzungumza na wanao na kuomba ruhusa shuleni ya kutohudhuria masomo.
Parents, as they send their children home to schools, let them also advise them that the year is going to be a tough year. We will be preparing for four examinations in secondary, two examinations in secondary school this year. The first exam, KCSE, with the current Form 4 in March, and with the current Form 3s KCSE in December.
Na kwamba wanafunzi wa shule ya upili ya Marada waliagizwa kufanyiwa vipimo vya iwapo wanatumia dawa za kulevya. Indimuli, ambaye pia ni mwalimu mkuu wa shule ya Machakos, anasema mpango huo hauwezi kuwatenga wala kuwahujumu wanafunzi, bali ni kwa lengo la kuwasaidia.
The school having ordered that drug test, in my view, is a very positive move, because that move will help both the parent and the school. Because if the school administration and the board of management have noticed that our students are behaving in a character that is not in conformity with the school rules, or in conformity with the norm with which they have known their students to behave, then you start querying what could be a problem. And remember, this is a school that was burnt twice within a very short time.
Kulingana naye, iwapo watabaini kubadilika kwa tabia ya mwanafunzi, basi anafaa kufanyiwa vipimo hivyo na kutafuta mbinu ya kumsaidia mwanafunzi huyo pamoja na kumshirikisha mzazi katika mazungumzo na mwanafunzi.
I want to appeal to students as they come that burning of institutions does not solve the problem. What is best is sharing any challenge that is there with the school administration. And the school administration will be able to provide answers. Some of the challenges you may be facing may not be within the principal's domain to solve.
Haya yanajiri huku wazazi wakiwataka walimu wakuu wa shule kutowafukuza wanao shuleni kutokana na kutolipa karo na baada yake kuwapa muda ili kusaka.
Wazazi hawana pesa, watu wetu hawana pesa hata kidogo. Wazazi wamejikakaiti kabisa, wakanunulia watoto tunguo twa Krismasi, wakajikokoa, wakanunua mkate, watoto washerekee sikukuu. Baada ya siku 5 unaambia mzazi sasa arudi kwa mfuko alipe fees. Huyu mzazi alilipa karo tena hii Oktoba ambayo imeisha.
Wazazi wanasema ni wakati wanao watie bidii shuleni kwa kuzingatia magumu wanayopitia wazazi kusaka karo.
Mkiwa wanafunzi ni vizuri mjue watu wanaishi na changamoto. Hata ukimaliza shule bado changamoto zitakuwa, na kama hutachoma kwenu basi hata shuleni haupaswi kuchoma. Kwa hivyo nawatakia mwanze muhula kwa amani na mfanye mtihani, na nawatakia kupita wale ambao wanafanya mtihani muhula huu wa KCPE na KCSE.
Usemi huu unajiri huku mwaka huu ukitarajiwa kuwa mwaka wa kasi mno katika masomo, haswa kwa kuwa mtihani ya kitaifa itakuwa mara mbili. Brian Nzioki, Undugu TV.